Sababu mwanamke unakuta anahitaji kitu fulani katika ofisi fulani au anahitaji kazi kutoka eneo fulani, lakini ili apatiwe ile kazi lazima atoe kwanza rushwa ya ngono. Kwa unajikuta mwanamke au wanafunzi pia katika vipindi vya mitihani, unaweza ukakuta mwanafunzi hana uelewa wa darasani. Kwa hiyo ili afaulu lazima aongee kwanza na mwalimu wa masomo yale pale. Kwa unajikuta mwanafunzi anapoongea na yule mwalimu kwamba mwalimu, mimi katika hili somo sipo vizuri. Kwa yule mwalimu anatafuta jinsi gani ya kumsaidia huyu binti. Kwa unajikuta huyu binti ili asaidiwe, mwalimu na yeye anahitaji sasa vitu vyake anavyovitaka kwa yule binti. Kwa unajikuta mwalimu anamwambia mwanafunzi, ili nikupatie kitu fulani nahitaji mimi na wewe tuwe na nini? Na mahusiano. Kwa hiyo yule mwanafunzi bado ni mtoto mdogo, hajatambua haki zake za msingi na ile hali ya kusema kwamba akatae hana. Kwa hiyo yule mwalimu ata